السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kupata masiku haya matukufu tukiwa tupo katika siku ya tatu ya mwezi wa Dhul Hijja, masiku ambayo kwamba ndio masiku bora kuliko masiku mengine yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa masiku haya akasema, wal fajr wa layalin ashr. Wal fajr wa layalin ashr. Wingi katika maulama wasema wa layalin ashr zimekusudiwa masiku kama haya 10 ya mwanzo ya Dhul Hijja. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema, ma min ayamin al-amalu as-salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam au min ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo kwamba amali njema ni yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10 ya Dhul Hijja ya mwanzo. Hivyo ni masiku matukufu, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasharifisha, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza na yatosha kutukuka masiku kama haya kwa kuwepo siku ya Arafa ndani yake, siku ambayo kwamba ni siku ya maghfira, siku ya kuachwa huri shingo na moto, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia waja wake kwa jicho la rahma akawasamehea madhambi yao. Kwa hivyo tupo katika masiku makumi matukufu ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia amali ndani yake Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kuliko masiku mengine. Linalotakikana kutoka kwangu mimi na wewe ndugu yangu ni kukithirisha ibada, kukithirisha khairat katika masiku kama haya kwa namna uwezavyo, kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuswali swala za usiku na swala zinginezo. Yani ujitahidi kukithirisha ibada katika masiku kama haya, ili na mimi na wewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakutuandikia safari na hakutupa hatua ya kwenda katika hija, basi na mimi na wewe tushirikiane nao kiroho. Ikiwa mwili haukuweza kuenda kule, basi usishindwe kwenda kiroho ukapata ujira. Naam, kuna watu wanakwenda hija kimwili lakini wanarudi bila ujira wa haji, na kuna watu wako hapa hapa lakini wanakwenda haji kiroho na wanapata ujira mkubwa kuliko Kuliko wale wanaokwenda kule. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi ametuonesha ujira wa haji na ujira wa umra unaopatikana kwa kuwepo hapa hapa ulipo wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, mtu akiswali swala ya alfajiri kwa jamaa kisha akakaa akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua litakapochomoza, kisha akaswali swala ya dhuha ama ya ishraki, basi mtu kama huyu anapata ujira wa haji na umra tena zilotimia zilotimia zilotimia. Akarudia mara tatu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kuna watu wanakwenda kule kama ashbah, kuna watu wanakwenda kule kama miili, lakini gharadh zao ama malengo yao utapata ni malengo ya duni. Na daima tunasema alhajju huwa alqasdu lughatan wa shar'a. Hija ni kukusudia. Alhajj maana yake ni alqasd, yani utoke hapa uwe na makusudio matukufu, utoke hapa uwe na makusudio ya hali ya juu. Sio unatoka hapa makusudio yako ni kupanda ndege. Kuna mtu anakuambia naenda haji mwaka huu, alhamdulillah, mwisho tena nitapanda ndege. La haula wala quwwata illa billah. Shekhe, kata jambo jetu uende Mombasa hapa kwa 3000 kama hamu yako kupanda ndege. Ama mwingine anakuambia naenda haji safarini, nitakwenda kuonja kuku wa Albek. Kuna hoteli kule asifiwa kuku wake, kwambia watamu kushinda hata KFC. Kuku wote waliojaa Kenya, shekhe, uenda haji kwa sababu ya kula kuku. Ama mwingine akwambia tuenda kuona Clock Tower, mijumba yote iliyoko humu. Hamu yako wewe ni kwenda haji kwenda kuona Clock Tower. Al-Imam Ibn Abdul Barr radhiyallahu anhu wa rahimahullah safari moja asema wanarudi watu kutoka haji, anawauliza kaifa kana hajjukum? Afwan, al-Imam Ibn Ata'illah as-Sakandari asema kaifa kana hajjukum, anauliza haji yenu ilikuwa vipi? Haji yenu ilikuwa vipi? Yule bwana anamjibu asema mashallah, vyakula vilikuwa rahisi, vinywaji vilikuwa rahisi. Basi akasikitika al-Imam Ibn Ata'illah as-Sakandari akasema nas'aluhu anil asrar fayujibuna anil as'ar. Sema tumuuliza siri, hisia alizokuwa nazo alipofika pale, ulipoiona Kaaba ulikuwa katika hali gani? Je, malaika walikusimama? Ulikuwa na hisia gani ndani ya moyo wako ulipokuwa katika Safa wal Marwa? Ulipokuwa unatufu ulikuwa na hisia gani? Tunataka asrar za haji. Nasaluhu anil asrar fayujibuna anil as'ar. Asema tumuuliza siri za haji, atujibu kuhusu bei. Akwambia oh, mashallah, mall fulani nguo rahisi mwaka huu, kuna sale sehemu fulani. La, lazima malengo yawe ni makubwa ndugu zangu, mtu anapokwenda katika ibada ya haji. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa ukaenda kiroho na ukapata ujira zaidi ya yule ambaye kwamba amekwenda kimwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie wale waliokwenda, na sisi ambao kwamba hakutupa hatua mwaka huu atupe mwakani insha Allah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, napenda niashirie masala muhimu ambayo kwamba yametatiza wengi, na nawaomba muniazime masikizi ya nyoyo zenu, kwa sababu ni masala yenye utata kidogo. Kama tunavyojua kuwa leo ni siku ya tatu ya Dhulhijja, na Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah, akitupa umri na uhai na uzima, siku ya Idi itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hapa kila mmoja anajiuliza maswala kumi kumi. Hii swala ya Ijumaa siku ya Idi, yani inapokuwa Idi imeangukia siku ya Ijumaa, nini hukumu ya kuswali swala ya Jumaa siku ya Idi? Narudia, Idi inapoangukia siku ya Ijumaa, nini hukumu ya kuswali swala ya Jumaa katika siku kama ile? Wengi wametatizika kwa sababu huku mtu anasikia mtu atakikana uswali, akija upande wa pili anaambiwa la, hutakikani kuswali, sunna ni kwa ukishaswali Idi ishakutosheleza, si lazima kuswali Ijumaa. Mwingine anashangazwa zaidi anapokwenda kuswali Juma akiona mlango wa msikiti umetiwa kufuli. Ah, vipi Sheikh, hakuna Juma? Taib, nisiswali Juma, je ni swali ya dhuhuri? Nifanye nini haswa? Nini mwelekezo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani wakati wa Mtume haijaanguka Idi siku ya Ijumaa? Na ikiwa lilitokea, Mtume alifanya vipi? Hatua gani aliichukua Rasulullah? Si ndio kiigizo chetu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mwenyezi Mungu asema mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hebu turudini katika maisha ya Mtume, turudini katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zinapopambana Idi na Ijumaa, yeye alikuwa akifanya nini, ili sisi tumfuate, ili sisi tujiige na yeye. Ahibati fillah, anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir. Anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kwa hadithi nambari 1452 kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil 'idaini wa fil jumu'ati bisabbih isma rabbikal a'la wa bihal ataka hadithul ghashiya. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma siku ya Idi mbili, Eidul Adha na Eidul Fitra. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika siku zaidi, yani katika swala zaidi. Wa fil jumua, na katika swala ya Ijumaa, sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusoma raka ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la na raka ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Hii ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya Ijumaa na swala zaidi. Akaendelea Nu'man ibn Bashir akisema wa idha ijtama'a al-'eid wal-jum'atu fi yawmin wahidin, zinapojumuika Idi na Ijumaa, pasikize kwa makini hapa, zinapojumuika Idi na Ijumaa katika siku moja, yani Idi ikawa ni siku moja, kukawa kuna Idi mbili, kuna swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Mtume alikuwa akifanya nini? Asema wa idha jtamaa al-Eid wal-jum'atu fi yawmin wahidin qaraa bihima aidan fi salataini, Mtume huzisoma sura mbili hizo hizo katika swala zote mbili. Qaraa bihima aidan fi salataini, Mtume huzisoma hizo hizo, yani sabbih isma na hal ataka, huzisoma sura mbili hizo hizo katika swala zote mbili. Nini unachokifahamu katika hadithi? Ni kuwa Mtume akiziswali zote mbili, akiswali swala ya Idi na akiswali swala ya Jumaa. Idi akisoma sabbih isma na hal ataka, na Jumaa akisoma sabbih isma na hal ataka. Na hadithi ni sahihi, na sio kuwa iko kwa Imam Muslim peke yake, imepokewa na maulama wengi. Amepokea Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Al-Imam Ibn Abdul Barr katika Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Imam Ibn Abdul Barr katika At-Tamhid, Al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir. Amepokea vile vile Al-Imam At-Tahawi katika Mushkil Al-Athar, amepokea Al-Imam Al-Humaidi, amepokea Al-Imam At-Tayalisi. Wengi katika maulama na wengineo wasiokuwa na idadi wamepokea hadithi kama hii, lakini yatosha kuwa ipo katika Sahih Muslim kukujulisha kuwa ni hadithi sahihi. Kwa hivyo An-Nu'man ibn Bashir anakwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zinapopambana Idi na Jum'a katika siku moja, anaswali ama anasoma sabbih isma na hal ataka katika swala zote mbili. Yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiswali swala zote mbili zinapopambana katika siku moja. Hii ndio manhaji yake, hii ndio sunna yake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutokamana na ahadithi zilizopokewa katika mlango huu, ndio maulama wakatofautiana katika masala haya. Hatusemi hakuna tofauti, lakini watu wanakosea katika kunukuu tofauti ya maulama. Jambo la kwanza, kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi, swala ya Idi haiwezi kutosheleza swala ya Ijumaa. Narudia, kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi, swala ya Idi haiwezi kutosheleza swala ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Idi sote twajua ni swala ya sunna, na swala ya Ijumaa ni swala ya faradhi kwa kila mmoja. Bali lau tutachukua kauli ya wachache wenye kusema swala ya Idi ni fardhu kifaya, ni faradhi, lakini lau wataswali baadhi imewatosheleza wengine, si faradhi kwa kila mmoja. Hata kama tutachukua kauli hii, bado haiwezi kuwa sawa na swala ya Ijumaa ambayo kwamba ni faradhi kwa kila mmoja. Kwa hivyo swala ya Ijumaa ni kubwa zaidi kuliko swala ya Idi. Afadhali mtu lau angesema kinyume kuwa swala ya Ijumaa yatosheleza swala ya Idi, lakini swala ya Idi ya sunna itosheleze swala ya Ijumaa, hakuna hilo. Taib, kwa madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal Na hapa ndo panaponukuliwa kwa makosa, tuweni makini. Kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Idi inapokuwa siku ya Ijumaa, anasema mtu ana khiari kuswali Ijumaa na kutoswali Ijumaa. Ana khiari, sio lazima. Kuna watu wanaifanya ni kama ni lazima, ushaswali Idi hakuna kuswali Ijumaa. Una khiari kuswali Jumaa ama kutoswali Jumaa. Na ikiwa utachagua usiswali Ijumaa, basi lazima uswali adhuhuri, kwa sababu Ijumaa ni swala yenye badala, tofauti na Eid. Eid ni swala haina badala. Ijumaa unapokuwa una udhuru, uko safarini, unapokuwa una udhuru ni mgonjwa, unapokuwa na udhuru wowote huwa ina badali. Hukuswali Ijumaa utaswali adhuhuri, ama unaacha Ijumaa na kuisha huswali adhuhuri, ni swala yenye badala, sio? Kwa hivyo ikiwa utachagua kuwa usiswali Juma, basi uswali dhuhuri baada yake. Kuna watu hawaswali Juma wala hawaswali dhuhuri, shekhe, alafu anakuambia hii ni madhehebu ya Imam Ahmad. Tusimzulie Imam Ahmad jamani, tuweni makini, si madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Umechagua kufuata kauli yake, basi uswali ya dhuhuri badala ya swala ya Ijumaa. Taib, hii ikhtilafu imeletwa kutokana na nini? Imeletwa na hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kad ijtamaa fi yawmikum hadha idani. Asema Sayyidina Abu Huraira, zilipambana Eid na Jum'a siku moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kad ijtamaa fi yawmikum hadha idani, zimejumuika katika siku yenu hii idi mbili, yani Ijumaa na Idi. Ijumaa ni Idi ya wiki. Asema faman ajzaahu faman shaa ajzaahu min aljum'ati wa inna mujmi'una. Asema Mtume, anayetaka hii swala ya Idi ishamtosheleza swala ya Ijumaa, yani ushaswali Idi basi tosha, si lazima uswali Ijumaa. Wa inna mujmi'una, na sisi twajumuisha. Katika hadithi hii kuna nukta kadhaa nataka kuzitaja. Nukta ya kwanza, hadithi hii al-Imam Ad-Daraqutni katika Al-Ilal asema ni hadithi yenye idhtirab, kuna mgongano ndani yake, yani udhaifu tayari ushapatikana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika riwaya ama marawi wake walopokea hadithi hii katika sanadi yake kuna bwana anaitwa Baqiya. Na huyu Baqiya ukirudi katika vitabu vya Al-Jarh wa Ta'dil kwa wanazuoni wa hadithi wanasema huyu Baqiya hakusalimika kutokamana na makosa na wahmu, yani hadithi zake hazina nguvu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Baqiya katika riwaya yake hii amesema ajzaahu min aljum'a, inamtosheleza Ijumaa. Na haya ni maneno ambayo kwamba hayakupatikana katika riwaya zingine kama riwaya ya Ziyad na Sufyan ambayo kwamba imepokewa na al-Imam at-Tahawi katika Mushkil al-Athar, na vile vile al-Imam Abdul Razzaq katika musannaf yake, na al-Imam Ibn Adi katika Al-Kamil na wengineo katika maulama. Ilivyokuja katika riwaya ya Ziyad na Sufyan, Mtume hakusema ajzaahu min aljum'a, inamtosheleza Ijumaa, bali Mtume amesema zimekusanyika Idi mbili katika siku yenu hii, wa inna mujmi'una, na sisi twajumuisha. Nukta ya mwisho, maneno alomalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema wa inna mujmi'una, sisi twajumuisha. Nini maana ya kujumuisha? Yani twaiswali Idi na twaiswali Ijumaa, zote mbili tutaziswali. Yani kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kuziswali zote mbili. Sasa wewe nasibu yako kama mu'min ni kufuata kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ni kwenda kinyume na kitendo cha Mtume? Vipi mtu uwache swala ya Jumaa siku ya Idi useme hii ndio sunna, ambapo mwenye sunna mwenyewe aliswali? Mwenye sunna mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya Jumaa, asema wa inna mujmi'una, na sisi tutaswali zote mbili. Sasa yeye mwenyewe ameiswali, alafu wewe waja kuiwacha kuiswali, alafu wasema kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sunna yake. Sunna gani hiyo? Kwa hivyo tuweni makini, Mtume aliiswali. Taib, hawa waliopewa ruhusa ya kutoswali Ijumaa ni kina nani? Wako watu wamepewa ruhusa, na ni ruhusa kama ruhusa ya mgonjwa, ni ruhusa kama ruhusa ya yule mwenye kusafiri. Lakini ni kina nani hawa waliopewa ruhusa ya kutoswali Ijumaa? Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake Kutoka kwa Abu Ubaid Maula ibn Azhar anasema shahidtu al-Eid ma'a Uthman ibn Affan wa kana yawm al-jum'a. Asema nilihudhuria Idi, yani niliswali Idi pamoja na Uthman ibn Affan, yani ilikuwa ni wakati wa khilafa ya Sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Asema na Idi ile iliangukia siku ya Ijumaa. Asema fasalla bin-nasi kabla al-khutba, ama fasalla kabla al-khutba, akaswali kabla kutoa khutba. Hii ndio sunna Mtume, kuna swaliwa kwanza alafu kuna tolewa khutba. Tofauti na Jumaa, kuna khutubiwa kwanza alafu kuna swaliwa. Asema thumma khatab, kisha akakhutubu. Faqal, akasema ayuha nnas inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani. Awambia ayuha nnas, enyi watu, inna hadha yawmun, hakika hii ni siku, kad ijtama'a lakum fihi idani, zimekusanyika kwenu nyinyi idi mbili, kuna idi na Jumaa. Akasema faman ahabba an yantadhira aljumu'ata min ahli alawali falyantadhir, atakayependa kusubiri Ijumaa, atakayependa kungojea Ijumaa, lakini nani? Min ahli alawali, kwa watu wa awali, falyantadhir, abaki. Waman ahabba an yarji'a, na atakayependa kurudi, faqad adhintu lahu, nimempa ruhusa. Kwa hivyo kuna watu waliopewa ruhusa ya kurudi na kutohudhuria Jumaa, lakini ni watu gani? Hili ndo swali la kujiuliza. Je, ni wale waliokuwa waishi ndani ya Madina, wako pale pale karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, wametajwa katika hii hadithi. Asema faman ahabba an yantadhira aljum'a min ahli alawali, watu wa awali. Awali ni kitongoji kiko nje ya Madina wakati huo. Sahihi Madina imepanuka, iko ndani ya Madina, lakini ni sehemu kando ya mji, iko mbali kidogo. Faman ahabba an yantadhira aljum'a min ahli alawali. Kwa hivyo hii ilikuwa ni hukumu haswa kwa watu wa awali na watu ambao kwamba wako mbali na mji. Na hii ni ruhusa kwa sababu Uislamu ni wataisir, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu awatakia wepesi, Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya Eid ni siku ya kusherehekea. Ikiwa watu watatoka mbali waje mpaka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waswali naye Eid, alafu warudi makwao kwenda kutoa Eid, pengine masafa yatachukua masaa mawili njiani. Wakifika kule warudi tena kuswali Jumaa, wakati wote utapotea njiani. Mumemaliza swala ya Idi kwa mfano 2:30, 3. Haya, wametoka wamefika kwao 5, wataka warudi wawahi Jumaa huku saa 6:30. Watapata kula Idi kweli na jamaa zao? Hawezi kupata. Kwa hivyo hapa ndo ikatoka ruhusa ili watu kama wale wapate fursa ya kula Idi na jamaa zao. Muweza musirudi huku, ima mubaki ama muende kwenu, lakini muswali ya dhuhuri huko. Na hii ruhusa hii ilitoka kwa sababu Jumaa ilikuwa ni moja wakati ule, kulikuwa hakuna Jumaa nyingi. Lakini kwa zama ambazo kwamba tuko ndani yake, kila sehemu takriban kuna Jumaa, isipokuwa ndani ndani sana huko. Sasa vipi wewe uko ndani ya South B, uko hapa hapa, sijui ni kariba ni wapi, jirani ya msikiti, wasikia khutba ya Jumaa yatolewa, kwa swaliwa, umekaa nyumbani uangalia TV, umekaa nyumbani unakula, Jumaa inakupita. Hukumu haswa watu wa awali, alafu unamwambia mtu ni sunna bana kutokwenda swala ya Ijumaa. Tuweni makini. Zipo sehemu ambazo kwamba zinachukua hukumu hii. Kuna baadhi ya sehemu tukiingia vijijini, watu wanakwambia ili tuwahi swala ya Ijumaa msikiti wa karibu ni paka tutembee masaa 3. Kwa hivyo ili aende kuswali swala ya Idi itakayoswaliwa saa 2 ni mpaka atoke saa 10 za alfajiri nyumbani kwake, aende aswali Idi, awahi swala ya Idi. Sasa mtu kama huyu ikiwa saa 2 atafika pale aswali Idi, ukimwambia aende kwao arudi kuswali Ijumaa, ameondoka pale saa 3, amefika kwao saa 6. Huyo atake mwa kurudi hawahi swala ya Ijumaa. Watu kama hao ndio wamepewa ruhusa hiyo. Ukirudi kwenu swali dhuhuri, lakini uko ndani ya mji, uko nyumbani kwako, Watembea nje barabarani, umekaa katika baraza wapiga gumzo, alafu unasema sitaki kuswali Jumaa kwa sababu sunna ikianguka siku ya Ijumaa ni uswali swala ya Idi, Jumaa ishatosheleza. La, ikhwata al-imani wal-Islam. Kwa hivyo manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, pindi Idi na Jumaa zinapoangukia siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo chake yeye mwenyewe alikuwa akiziswali zote mbili. Wa inna mujmi'una, na sisi tunajumuisha. Na ni ruhusa imetoka kwa watu, lakini ambao kwamba ni kama watu wa awali, watu ambao kwamba wanaishi mbali na msikiti ambao kwamba unaswali Ijumaa, ni watu ambao kwamba watachukua masaa njiani, siku ile itapotea, hawatopata kusherehekea na jamaa zao. Na katika Uislamu na katika sheria, ikhwat al-imani wal-Islam, kuna kitu kinaitwa al-ihtiyat, kuweka akiba. Unapokuwa unaswali ukawa unashaka ni raka ya tatu ama ya nne, unachokifanya nini? Unaweka akiba. Unafanya ni kama uko raka ya tatu, unaongeza moja, ili kama uko ya tatu iwe iliongeza ni ya nne. Uko ya nne hakujaharibika, swala yako iko kamili. Lakini ukisema niko ya tatu, lakini pengine ya nne, alafu uendelee usiongeze, ikiwa ni tatu swala yako imevunjika. Kwa hivyo katika ibada siku zote mtu hufanya nini? Huweka akiba, nyongeza. Sasa kuweka akiba ni kuiswali Ijumaa ama ni kuiwacha? Lau tutasema Mtume haikuthubutu kuwa yeye anziswali zote mbili. Lau tutasema hadithi ya Bakia inayosema kuwa Jumaa inatoshelezwa na Idi ni hadithi ilo sahihi. Lau tutasema hivyo, kuweka akiba ni gani? Kuweka akiba ilikuwa ni kuziswali zote mbili. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiziswali swala zote mbili, swala ya Idi na swala ya Jumaa zinapoangukia katika nini? Katika siku moja. Hii ndio manhaji yake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa umeamua basi utafuata kauli ya madhehebu ya Imam Ahmad ya kuwa ukiwa una khiari usiswali Jumaa, lakini ujue kuna kuswali adhuhuri, na kuwa makini usiwe mwepesi wa kwenda kumzuia mtu na ibada ya swala ya Jumaa na ibada ya swala dhuhuri inapoangukia siku ya Jumaa ama Idi siku ya Jumaa, utakwenda kuulizwa. Kuna maswali huko mbele yatakusubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wewe ni hail ama kizuizi kati ya mtu na ibada, kuwa wewe ni kizuizi kati ya mtu na swala faradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuwezeshe kuyahuisha masiku haya makumi matukufu kwa ibada na kujikurubisha kwake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.